Matanomanne kwanza kupajua mimi ilikuwa 1964 ambapo tulikuwa ninaishi kule sehemu za Milore, nikatoka huko nikaenda Ngerenya. Lakini nyakati hizo nilikuwa nikitoka kule Milore kuelekea huko sehemu za Ngerenya, barabara hii ilikuwa ni moja kwa moja ambayo ilikuwa imetoka sehemu za Muriachakwe na kwenda Kilifi. Lakini ilipotimu wakati wa 1965 66, hapa ndio hii barabara ikaanza kupanuliwa, na ilikuwa ni moja tu, ilikuwa inatoka tu huko sehemu za Muriachakwe kwenda tu Kilifi. Lakini kwa sababu ya maendeleo ikawa ni lazima kuwe kuna barabara ambayo itakuwa inatoka Langobaya kuelekea hapa Matanomane, alafu kutoka hapa Matanomane kuna barabara nyingine ambayo inaenda mpaka Bale. Sasa neno la Matanomane lilikuja kwa nini? Kwa Kigiriama ya kwamba tano ni mahali ambapo njia zinakutana. Sasa njia kama zinakutana ndizo sisi tunasema kwamba hilo ni tano. Lakini hapa barabarani hapa Matanomane ni kusema kwamba kuna barabara nne ambazo zimekutana mahali hapa, na ni kwa sababu ya jina, na ni kwa sababu ya mambo hayo kusema kwamba zimekutana hizo barabara nne, ndio sisi hapo tunapaita Matano Manne. Kwa hivyo hiyo ndio story fupi ambayo mimi naweza kuipeana. Maana ya Matano Manne ni barabara nne ambazo zimekutana mahali pamoja, zikielekea huku na huku. Hapo kwa mfano mmoja ilikuwa sasa hapa Matanomane, moja inaenda Kilifi, moja inaenda Bale, nyingine inaenda Kafuloni, yani Vitengeni, na nyingine inaenda huku Langobaya.